Hapa tupo kwenye mafunzo ya return za VAT. Mafunzo haya yanafanyika kufuatia kufanya maboresho katika return ya VAT. Return ya VAT imefanyiwa maboresho sehemu mbalimbali ikiwepo ujazaji na attachment zake, yani viambatanisho vyake. Kwa hiyo kabla hatujaenda hewani, tumeona ni bora tuwaeleze wafanyabiashara wale ambao wamesajiliwa na VAT jinsi ya ujazaji na namna ya kuweza kufanya adjustment zao katika zile return. Tofauti na zamani ilikuwa huwezi kufanya adjustment ni mpaka uandike barua ulete ili uweze kufanya adjustment, lakini kwa sasa kuna namna ya ambavyo wanaweza wakafanya adjustment wenyewe kwenye return wanapokuwa wanajaza. Pia kuna marekebisho ambayo yamefanywa au maboresho ambayo yamefanywa katika zile return kufuatana na jinsi ya kuweka zile risiti ambazo zile risiti za kielektroniki ambazo zilikuwa zinajazwa. Sasa ni kwamba anapojaza ile risiti lazima itafanyiwa verification. Tofauti na zamani ulikuwa unaweza ukajaza return na ukaweka risiti, hata kama ni risiti umeiokota, lakini ukaza ukafanya ni ya kwako na ukaijaza. Lakini kwa return hizi baada ya kufanywa marekebisho ni kwamba huwezi kujaza return risiti ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ni lazima iwe risiti ni ya kwako mwenyewe ambayo inaonyesha kwamba ina tini ya kwako na umeinunua kwa vitu ambavyo ulikuwa una intend kwa ajili ya kufanyia ile biashara, na bado haijapitwa na ile miezi 6 ambayo inakuruhusu wewe kudai ile kuiclaim ile receipt. Kwa hiyo maboresho hayo yamefanywa, na tukaona kabla hatujaenda hewani kwanza tuwafundishe wafanyabiashara ili waelewe kwamba mabadiliko haya yamefanyika na kuweza kutekeleza kwa mujibu wa sheria. Tumeanza kwa sasa hivi tumeanza Kinondoni kwa wiki hii, halafu atachukua mafunzo ya siku moja, tutakwenda Kariakoo, Ilala pamoja na Temeke, na baada ya hapo tutakwenda nchi nzima kutoa haya mafunzo kwa wafanyabiashara kabla mfumo haujaanza kuwa hewani. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwa wafanyabiashara ili kuweza kulipa kile wanachostahili na serikali kukusanya kile kinachostahili. Kwa hapa idadi ya watu ambao wamejitokeza kwa kweli ni wafanyabiashara wengi, kiasi kama 500 hivi wapo wamefika, na sio kwamba tutakuwa tumefikia mwisho, lakini hao tuliowapa nafikiri watakuwa ni walimu kwa wale wenzao ambao hawakufika na kufanyiwa haya mafunzo.
Naitwa Daniel Donfikilema, ni taxpayer na tumeitwa hapa kwa ajili ya training ya mfumo mpya ambao utaanza kutumika mapema hapo watakapotoa taarifa. Kwa hiyo tupo ndani ya training na inaendelea ndani. Kwanza manufaa yake kwa haraka haraka, yale ambayo nimeyaona na yale ambayo yamefundishwa, kutakuwa na ile softi ya kufanya transaction ambayo haikuwepo mara ya kwanza. Kulikuwa kuna vitu unahitajika kuandika barua kwenda kwa kamishna, vitu kama hivyo vimeondoka, na sasa tutakwenda kufanya kitu ambacho utakifanya ukiwa nyumbani au mahali popote pasipo sana sana kwenda kuandika mabarua na vitu kama hivyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.